Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Manne yalikuwa mengi sana away. Alafu hapa kitu kingine, nilikuwa naangalia mechi. Unajua comeback unavyotaka kuifanya. Nasri Lambangile. Ukitaka kufanya comeback, kuna matukio yanabidi yawe yanajitokeza uwanjani au aina ya mabao kutokana na muda.
Kweli.
Kwa mfano bao la kwanza la Simba limechelewa sana kufungwa. Kama unataka kufanya comeback. Zaidi ya dakika 20. Ehe. Alafu pengo kati ya bao la kwanza na la pili nalo lilikuwa ni kubwa sana. Unajua ukitaka kumchanganya mtu ghafla pap, dakika ya 7, dakika ya 19 2-0. Unaweza ukaiacha game hadi half time. Ehe.
Hiyo sio kwamba unapata kwanza muda wa kuwasoma.
Yani unamchanganya, yani unatengeneza kisaikolojia wachezaji na mashabiki kuona comeback hii inawezekana.
Na
Lakini kuna wakati ilionekana kama haiwezekani kwa sababu bao la pili lenyewe limechelewa sana. Bao la pili na la tatu alikuchelewa sana. Lakini la tatu lenyewe lilifungwa a bit late. Kuanzia dakika ya 80 na kitu, 84 sijui. Ilionekana inawezekana, lakini nadhani ukifunga mabao yale kwa mapema, kama unapata kwa mfano Boko angefunga ile bao 2-0 kwa dakika zile, Simba wangejipushi sana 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 sana. Comeback, Momo alisema siku moja hapa haipangwi sana, ila inatokea natural kutokana na flow ya game ilivyo. Hiyo ndio kwa sababu nilikuwa nafikiri Simba ingepata bao la mapema sana, lakini nalo lilichelewa kiasi. La pili imechukua saa zima. Bao la pili, yani Simba kuongoza 2-0 ni saa zima tangu pambano lianze. La tatu likuchelewa sana, lakini nalo limekuja wakati wale jamaa wanaona kama wameifunga mechi.
Yani dakika za mwishoni ilikuwa.
Dakika ya 86.
80 na naweza kuona.
Alafu kuna hili swala la watu kusema timu ingetumia nafasi zake vizuri. Katika ushindi wa mabao matatu lazima watu wakose mabao matatu mengine.
Yeah, kweli.
Ukisikia timu imeshinda bao 7, ujue ilikosa hata bao 4. Kwa hiyo sawa wangefunga mabao 11 siku ile. Kwa hiyo nature ya game wakati mwingine ni kukosa mabao.
You miss chances.
Kumiss chances.
Mechi ikiwa pia na pressure na urgency, yani kwamba unahitaji magoli.
Papara.
Kuna element ya kupoteza kidogo umakini. Nafikiri mashabiki si tunakuwa wepesi sana kusema yule kazingua, yule kazingua. Lakini in reality kama umecheza mpira wa miguu alafu uko kwenye pressure unahitaji matokeo na una uharaka wa kufunga magoli, kuna hali fulani hivi inakuja alafu unapoteza focus kiasi fulani hivi. Na ndio maana huwezi kuona Didi ya labda ana point fingers bwana yule na yule, hapana. Yeye mwenyewe anaelewa kwa hali ya kawaida unaweza ukapoteza focus kiasi fulani kwenye umaliziaji. Mtu anaweza kusema chance kama aliyoipata Boko, yani kama angekuwa labda Simba anahitaji tu magoli mawili, si ajabu pale hata Boko angeweza kusquare mpira kwa Mugalu. Si ajabu angeweza kuusquare mpira kwa sababu baadaye kupita pale maana yake hakuna offside tena. Kwa anaweza akausquare kwa Mugalu, na Mugalu alikuwa upande wake wa kushoto. Lakini ukiangalia vizuri ile replay, hakuna mahala ambapo Boko aliinua kichwa. Ule mpira baada ya kupita bado kichwa kiko chini, anaangalia kwenye mguu, kusoti miguu yake ikae vizuri. Kwa hakuna mahala ambapo ule mpira ulivyotua akanyanyua hivi kumwangalia kipa yuko wapi. Yeye tu instinct tu asema hapa sasa niko sehemu sahihi, ngoja nipige tu on target. Kumbe golikipa credit kwake alitoka vizuri akalibana lango. Na hata goli la kwanza golikipa pia alicheza vizuri sana. Bahati tu ule mpira ukapita katikati.
Yule golikipa ni mzuri.
Kwa hiyo muda mwingine wakati unawasema Simba kwa kukosa magoli, mpe credit pia golikipa, kwa sababu mara ngapi unakuta Simba wanakuwa under pressure na Aishi Manula anafanya saves za hatari.
Aisha anasaidia.
Kwa hiyo sometimes unanyosha mikono juu, fair play, unawapongeza Kaizer Chiefs ni kwamba Simba wamefanya kile ambacho haitakiwa kukifanya, lakini katika siku husika walikuwa short kwa goli moja. Kwa hiyo hakuna kingine ambacho unaweza ukasema bwana yule kazingua, yule kazingua. Kiuhalisia wale wachezaji ukiwauliza, hakuna mchezaji ambaye anapenda kupoteza mechi. A, B, hakuna mshambuliaji ambaye hataki kufunga magoli, kwa sababu kiubinadamu tu, mimi kama mshambuliaji nataka nifunge magoli ili baada ya mechi naingia zangu Twitter, Instagram, kwa sababu najua nitaambiwa we ni mwamba, wewe ni shujaa. Kila mchezaji anapenda anapenda sifa.
That's it.
Kwa hiyo akikosa goli naye pia inamuuma, anaona ya we sifa hapa nazikosa.
Swali la msingi Mwanaidi, Maulidi, ni kama Simba itaweza kuendelea pale ilipoishia next season.
Yani watakapokuja tena.
Kwa sababu kuna wakati unaweza ukafanya hivi, mimi nasemaga inabidi umalizie ndoto yako, ufike finali au uchukue. Kwa sababu huwezi kujua next season utarudi vipi.
Kabisa.
Kweli Simba kuna watu wana mipango mizuri na wanaweza wakachukua baadhi ya wachezaji watakliki, wachezaji wazuri kutoka kwingine. Alafu hawa kina Chama Miquissone wataendelea kuwa on form next season, kwa sababu inawezekana wakapata fatigue, inawezekana Labda sasa hivi ndio wanacheza katika ile peak sana sana kina Chama, kwamba baada hapo wataanza kushuka chini.
Peak ya.
Kitu ambacho wenzetu akina Mazembe la hali wanaweza ni kufanya kuevolve team kila season.
Yeah.
Yani kila season timu inakuwa imechangamka vile vile. Sasa Simba ili iwe timu kubwa, wala wasijali sana kujiuliza kilichotokea. Of course lazima utajiuliza, lakini next season mtaishia pale, mtaendelea tena kuwa tishio. Uwanja wa nyumbani utaendelea kuwa mgumu.
Yeah.
Unaweza bado kupata pointi 3 Kinshasa, unaweza kupata pointi 1 Khartoum. Yani hilo ndio jambo la msingi sasa hivi.
Yeah, changamoto huwa Yes.
Na huo ndio ukubwa wa timu juu. Sio msimu mmoja mko form alafu ujao mnatolewa na UD Songo.
No. Yeah.
Lakini bado Simba ni timu kubwa na nafasi ya kufanya hayo pia ipo kwa asilimia kubwa.
Yeah. Changamoto huwa inakuaga Mwanaidi, kufika kileleni ni rahisi sana. Kubaki kileleni ni changamoto kwa sababu Simba saizi unajua
Kumaintain sasa.
Kwa sababu
Simba sasa hivi basi nitaendelea kucheza tu first 11, lakini akiona kuna mtu mzuri amesajiliwa anaweza akamchukua hata personal trainer, anaenda naye mazoezini. Naomba ni train, kuna mwamba mwingine amesajiliwa nafasi yangu.
Sasa bahati mbaya yote ni kwa wachezaji zaidi wa kigeni. Wa nyumbani hawa achilia bali ma fullbacks na goalkeeper.
ndio.
Sawa. Lakini pamoja na yote ni kwamba kuna taarifa kwamba tayari Tanzania imepitisha timu 4.
Yeah.
Na hii ndio habari njema.
Ya uhakika.
Ndio nimeona kwa sababu Senegal
Yeah, mimi yeah, Senegal ameshindwa
wameshindwa na kusonga mbele.
kusonga mbele.
Kwa hiyo Tanzania tumepata uwakilishi sasa msimu ujao wa michuano ya vilabu barani Afrika, timu 4.
Kwa hiyo wawili Confederation.
Timu ya Jaraaf ya Senegal imetolewa. Ile Jaraaf ya Senegal imetolewa. Sasa wao Senegal wamepoteza ule uwakilishi
Ile yeah.
Kwa Champions League timu mbili,
Na
na
Confederation.
Confederation
Confederation team.
Hiyo nafasi mimi nilikuwa naiona kwa
Sasa uone kwamba hiyo ni ubwabwa.
sababu
Sasa timu zote 4 hizo
Kwa sababu wale ndugu zangu wa Jangwani wanaweza wasichukue FA alafu bado
wakapata
njia pekee ambayo tungekosa uwakilishi ni hiyo timu ya Senegal kufika finali na kutoa taji kwenye Confederation, kitu ambacho nilikuwa naliona jiwe la mbali, kwa sababu wale Raja sio size ya Confederation.
kama ni ngumu.
Raja ni size ya Champions League, na ndio maana hata msimu uliopita alicheza nusu finali ya Champions League.
Champions League.
Anatandika tandika watu. Ja, kapiga mtu goli ngapi? 4 sijui jana.
4 kapiga 4-0.
4 unapiga mtu nusu finali. Yes, tumeona hata kwenye Champions League inatokea. Kwa hiyo unaona Raja daraja ambao walikuwa nao. Kwa hiyo binafsi mimi nasema mpira sasa uchezwe, chance hiyo hapo imepatikana.
Mpira sasa uchezwe.
Na hii taarifa imetoka mapema sana. Kwa hiyo watu wanajua kabisa wanajiandaa kwa ajili ya nini next season. Isije ikafika kusema tulikuwa hatujui kama uwakilishi
Kwani nafasi ya pili Nasiri imekaaje kwenye ligi?
bado iko nyeupe.
Kwenye ligi nafasi ya pili inaweza ikaenda kwa Azam ama Yanga, inaonekana ni nyepesi sana kwao. Biashara ni kama wamejitoa hivi.
Yeah.
Mwanzoni mwa ligi walikuwa wanaonekana kama wanang'ang'ania hiyo, lakini imekuwa nzito kwao.
Wewe ungependa iende wapi?
Nani?
Wewe.
Aende nani?
Kwanza
Mimi ukiniambia 4 nitasema katika si wote huku Afrika.
Katika mbili, kwa sababu nyingine si Confederation.
Tanzania VPL.
Oh, Yanga aende.
Ah, okay.
Na
Waarabu wenzio Azam unasema.
Siende Confederation.
habari mbaya bwana. Habari mbaya ni kwamba Namungo ambao walikuwa wawakilishi wa kombe la shirikisho ni kwamba jana wametolewa. Yes, wametolewa na biashara katika
Ah.
FA.
FA ya hapa.